Viongozi kutoka maeneo yaliyoathirika zaidi na ukame wamemtaka Rais William Ruto kutangaza ukame kuwa janga la kitaifa. Wakiongozwa na mbunge wa North Horr Wario Adhe na mwenzake wa Moyale Profesa Guyo Wako, wanasema kiangazi cha muda mrefu sasa kimesababisha wanafunzi wengi kuacha masomo ili kutafutia mifugo yao lishe na maji.
For the school programs, we want the government to look into the possibility of food relief into the schools with immediate effect, because this one, in the next about 30-something days, chini ya siku 40, those children will not be able to sit the examination. In as much as we will take that examination to them in helicopters and in other ways, to whom are we taking that examination if they are not able to sit? The schools are closing down, the enrollment is going down, and people are not able to even enjoy that possibility. Without an education, then the entire region is in darkness.
In order to salvage this situation, we really need interventions in terms of water tracking for the communities and their livestock, supporting critical breeding stock by providing them with animal feeds. We need cash transfers, food aid, school feeding programs, supplements for the malnourished children and the elderly, so that we're able to salvage the population which is under severe situation.
We are requesting our president to declare this a national disaster so that we can address it with the kind of seriousness it deserves. Kwa hivyo ninaomba kwamba kama Wakenya kweli tuna shida nyingi za uchumi na kila mtu anaumia, lakini kuna wale ambao wanaumia kuliko wengine. Kwa hivyo naomba tuungane ili tuweze kuokoa janga hili, watu wetu kutoka kwa